Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Ni ujio wa ndege kubwa mpya aina ya Airbus 220-300 inayochukua jumla ya abiria 140 ambayo inafanya safari yake ya kwanza jijini Mbeya. Ni ndege ya kwanza kwa ubora kwa nchi za Afrika. MbeyaYetuOnlineTV imepata fursa ya kuzungumza na abiria wanaoshuka katika ndege hii wakitokea jijini Dar es Salaam.
Fursa zipi ambazo wakazi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wanapaswa kuzitumia kutokana na hii ndege na huu uwanja wa Songwe?
Kwanza ukiangalia hata gharama ni nafuu. Ukiangalia kwa mfano kama mwenyekiti wa Kyela Ali Kinanasa alikuwa na drive gari, alikuwa anatumia 1,200,000, lakini sasa hivi unachukua 350,000 unakwenda na kurudi, na itawafanya wavivi watalii waje. Unajua Mbeya tuna vivutio vingi. Kwa mfano tuna God Bridge, watu hawaijui, watakuja kuiona. Kuna Kitulo watakuja kuiona, kuna Kijungu watakuja kuiona, kuna vitu vingi. Nafikiri ni fursa pekee ya watu wa Mbeya kuja kuona vitu vingi ambavyo viko Mbeya.
Ni ndege kubwa, inachukua abiria wengi na usalama ndani ni mzuri, atmosfera ndani ilikuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunashukuru tu kwa rais kutuletea ndege kama hizi, na ningeomba kwa kweli Watanzania tuendelee kulipa kodi, japo kuwa kuna ugumu wake katika utoaji kulipaji wa kodi, lakini tuendelee kulipa kodi ili tuendelee kupanda ndege kama hizi. Inaleta murua kabisa, ni raha sana kupanda ndege kama hii. Na
Ni miongoni mwa watu ambao wamepanda ndege hii leo, mara ya kwanza imetua katika jiji la Mbeya. Una lipi la kuzungumza?
Shukuru kwa maombi yote, nasema asante Mungu, tumefika salama. Mara kwanza ndio hii ndege yetu Magufuli, yes.
Una lipi la kuambia wakazi wa Mbeya na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kutumia fursa hii ya ndege hii mpya ambayo kwa mara ya kwanza ndio imetua katika jiji la Mbeya?
Wakazi wa Mbeya wafurahie, mheshimiwa amefanya jambo kubwa sana, wamshukuru, wafurahie sana. Nashukuru sana.
Palipo na nia na madhumuni kusimamiwa vizuri, hakika kuna matokeo chanya ya maendeleo yetu. Tunaishukuru serikali yetu na haswa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa juhudi anayoionyesha mbele ya taifa hili la Tanzania.
Kwa kweli tumefurahi Mbeya kupata ndege nyingine, kwa kweli ni nzuri, inaonekana ni kubwa, tuna furaha sana, karibuni sana.
Na hawa ni baadhi ya viongozi wa kidini na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa mashuhuda kwa ujio wa ndege hiyo mpya katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe.
Nashukuru uongozi wa mkoa akiwepo mkuu wa mkoa kwa kuweza kuorganize jambo hili, sisi tuwe wa kwanza katika jiji la Mbeya kuipokea ndege hii mpya katika ndege 6 ambazo Mheshimiwa Rais amezipambania na amezisimamia mpaka zimefikia hapa.
Maudhui ya hii ndege kwanza ni kuutangaza mkoa wa Mbeya kibiashara, kiutalii na kimaendeleo. Ili maendeleo yapatikane ni lazima fursa za watu kuingia na kutoka ziwepo. Wanatoka vipi, wanaingia vipi? Urahisi mkubwa ni ndege. Sasa ndege ndo tunayo, na ili ndege ionekane na manufaa kwetu sisi, itunzike.
Ujio wa ndege hii itapunguza matatizo ya usafiri wa ndege uliokuwepo hapa, maana Fastjet ilikuwa inaahirisha safari mara kwa mara, lakini kwa sasa hivi wananchi wa Mbeya na mikoa yote ya nyanda za juu kusini na nchi za kusini zitafurahishwa, zitapata unafuu wa usafiri.
Usafiri huu utatupa fursa kubwa sana ya kiuchumi. Manake itakuwa wale watalii ambao wanaingia katika nchi, wasafiri wanaotoka nchi mbalimbali kuingia katika nchi yetu, watakuwa wanatumia ndege yetu wenyewe ya Tanzania. Hii ni fursa ya pekee ambayo mheshimiwa ameiona, kwa maana pesa zetu zitarudi na tutapata faida.
Tuko hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Tunayo furaha kubwa leo hii kushuhudia kuwasili kwa mara ya kwanza kwa ndege ya Airbus ambayo tunaamini kabisa inafungua fursa mbalimbali kwa eneo letu hili la mkoa huu wa Mbeya, kwa maana ya kwamba inaongeza fursa mbalimbali. Tunaamini kwamba huu ni mwanzo tu.
Wewe ni miongoni mwa wawekezaji waliowekeza katika uwanja huu wa kimataifa wa Songwe. Labda unazungumziaje fursa za kibiashara, fursa za kiuchumi ambazo unadhani kwa fursa kwa kuwepo kwa ndege za aina hii kubwa kubwa, nyinyi wafanyabiashara mliowekeza katika uwanja huu wa Songwe mnaweza mkapata faida yake?
Faida tunaipata. Mfano leo watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hata biashara yenyewe tumeifanya ilikuwa ni nzuri, si sawa na siku zingine ambazo ndege ilikuwa inakuja ndogo. Hivyo kitendo cha kuja hii ndege kubwa, hata sisi tunakuwa na imani ya kufanya biashara ambayo itakuwa ni nzuri kama leo.
Labda una lipi la kuzungumza sasa juu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi kwa kweli namshukuru sana huyu Rais JPM, namshukuru sana sana, kwani anayoyafanya ni mambo ambayo sikuyategemea. Mimi bahati nzuri nimezunguka sana kwenye nchi za wenzetu, nilikuwa nashangaa kwa nini sisi tuko maskini kiasi hiki na hatuna uwezo kweli wa kufanya mambo yanayoyaona kwenye nchi zingine.
Ni kama ilikuwa fursa adhimu na adimu ya kuosha nyota hadi ndani ya ndege hili kubwa la kisasa, la kwanza kwa aina yake kwa nchi za Afrika. Na humo nikazungumza na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila.
Tumefurahi sana, tumefarijika sana ndege hii kuanza ruti zake Mbeya. Itakuwa na watu zaidi ya 130, jambo ambalo ni faraja kubwa sana. Na ndege hii maana yake kwa ule uhaba wa usafiri ambao ulikuwepo awali, itakuwa sasa imetatua ile changamoto ya watu kukosa usafiri wa ndege. Tungeomba ndege hii pia iendelee kuwepo kwa muda wote na isiwe mwanzo na mwisho leo, iwe ni mwanzo lakini iendelee kufanya ruti zake mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni senta kubwa sana kibiashara kwa sababu ni mkoa ambao pamoja na kwamba unapakana mkoa wa Songwe, lakini vile vile tunapakana na nchi jirani kama vile Kongo, Malawi, Zambia, hizo zote hizi nchi tunapakana na mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wetu wa Songwe. Kwa ni mikoa miwili ambayo kwa hakika ni mikoa muhimu sana katika biashara, katika uchumi wa kimataifa. Kwa hiyo kwa uwepo wa ndege hii itasaidia sana katika usafiri wa ndani na hata nje katika nchi vya jirani. Ingefaa pia hata ianze kufanya shughuli zake kwa hizo nchi. Lakini uwanja huu mtakumbuka kwamba bado una kasoro kidogo. Ni kwa sababu ya wenzetu wachache waliokuwa ni wabadhirifu, walipiga fedha ambazo zilikuwa ni za umma, na sasa Mheshimiwa Rais ameanza kujua moyo wake, na muda si mrefu kuna uwezekano akatuidhinishia bilioni 18 kwa ajili ya kuweka taa na kujenga running na kujenga hii njia ya ndege ambayo ni ya kisasa zaidi.
Pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila nje ya ndege hii, katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila naye alitoa neno.
Naitwa David Kafulila, ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe, na kwenye tukio hili nimekuja maalum kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe, na binafsi kwa niaba ya mkoa wa Songwe na binafsi mimi mwenyewe kama David Kafulila nasema kwamba mafanikio haya ya Tanzania kuanza kujenga uchumi wa usafiri wa ndege ni mafanikio makubwa sana. Mimi nikiwa bungeni pale miaka 5 iliyopita, kwa maana 2010 hadi 15, moja ya jambo kubwa kabisa ambalo tulikuwa tukilizungumza kwamba ni aibu kwa taifa letu ilikuwa ni pale ambapo tunaona nchi kama ya Rwanda yenye kilomita za mraba 26,000 ina ndege, nchi kubwa kama Tanzania yenye kilomita zaidi ya 900,000 haina ndege. Kwa hiyo nachokisema tu ni kwamba haya mafanikio makubwa sana ambayo yameweza kupatikana ni heshima kubwa sana kwa taifa letu.
Hatimaye ni furaha, shangwe na vigelegele vilivyoshamiri katika eneo hili juu ya ujio wa ndege hii kubwa na ya kisasa katika mkoa wa Mbeya.
Namuona mzee Chali hapa, namuona Mama Kita. Acha bwana.
Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe kwenye mapokezi ya ndege mpya aina ya Airbus A220-300. Ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.